Yetu. Asante, asante kwa kuokoa maisha yetu.
Daktari Mashaka Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Napoiangalia Red Cross, naangalia watu wanaojitoa, watu wanaoangalia utu, wanaookoa maisha ya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni ajali. Leo tukiwa tunatimiza miaka 63 ya kutoa huduma za kibinadamu kama kisaidizi cha serikali, tumeiona hii gari. Hii gari imepata ajali na wanayo first aid kit hiki hapa, lakini hakuna kitu ndani. Hiki ni kwa ajili ya traffic. Wanayo fire extinguisher hii hapa, lakini haifanyi kazi kwa ajili ya traffic. Kama fire extinguisher ingefanya kazi, wangeweza kuokoa chombo kwa maana ya gari. Red Cross wanakuwa ndio watu wa kwanza kufika kwenye tukio, lakini first aid kit zao zina dawa za kutosha. Mwaka jana wamekusanya uniti 962 za damu ambazo kwenye upendo siku ya wapendanao wamekusanya uniti 684, lakini kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wamekusanya uniti 278 kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, kwa maana UWT pamoja na UVCCM. Lakini nataka tuulizane, uniti hizi za damu zinatosha? Tuna kiwanda cha damu? Tunaona namna ambavyo wanapambana, wanataka kusaidia, wanayo muscles, wana hizo nguvu za kutosha. Kakaangu Mheshimiwa mgeni rasmi, uhai hauwezi kurudi. Ukitoka umetoka, ni kama moshi. Wanapambana kwenye mafuriko, wanakuwa watu wa kwanza wanafika. Wanapambana kwenye majengo, yanapotokea majengo ajali kubwa, wanafika. Wanapambana kwenye ajali za barabarani, barabara zimeroa damu, wanafika. Tunaomba siku ya leo tunapoadhimisha miaka 63 useme kitu kuhusiana na Red Cross tafadhali. Kazi yetu ni ya kujitolea, kazi yao ni ya kujitolea, ni kazi ya utu. Mimi ni mfuasi wako wa falsafa zako, unayeamini katika usawa kwa watu. Hawa watu wanajitolea. Ukisikiliza hotuba ya katibu mkuu kwa mbali analia kwa mbali. Ukimsikiliza Kihenzile analia. Leo sio siku yetu ya kulia, kwa sababu ni kisaidizi cha serikali. Na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa maboresho ya sheria ya maafa, sheria namba 6. Tunamwambia asante sana, lakini Kuomba kakaangu Biteko, usitoke kwenye jengo hili, usikamilishe maadhimisho yetu kama haujaiponya mioyo yetu kusema kitu kwa ajili ya Red Cross. Viongozi hawa wanafanya kazi kubwa. Daktari, sisi ni Waafrika, sisi ni Wabantu. Shukrani zetu tunampatia zawadi. Ni kuombe kwa heshima na taadhima, angalau tutoe maua manne tu. Moja utufikishie kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kama mlezi namba moja wa Red Cross. Tunaomba ua hili lifike kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kakaangu Rizzo, naomba upokee hili kwa niaba ya mheshimiwa, umfikishie kwa Mheshimiwa Rais, lifike. Dr. Samia mwambie sisi kama Red Cross tunamshukuru sana, apewe. Ua la pili naomba uridhie liende kwa Mheshimiwa Rais wa Red Cross. Kaka yangu Kianzile amefanya mapinduzi makubwa katika taasisi hii. Kianzile, pokea maua yako. Mheshimiwa Kianzile, mpe hapo mheshimiwa, mpe hapo. Mkabidhi huyo. Wewe. Mheshimiwa Rais Kianzile, hongera sana. Naomba uridhie tumpe katibu mkuu dada yangu Rusia Pande kwa kazi kubwa anaoifanya kwa ajili ya taasisi. Kaka dada yangu Rusia, pokea maua yako. Mheshimiwa Daktari, miaka 63 ya utoaji huduma za kibinadamu kwa kujitoa, sisi kama Red Cross tunaiadhimisha kwa kutengeneza mnara mkubwa wa miaka 63 ukawe kumbukumbu kwa ajili ya Red Cross Society Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri. Na wewe ukiwa umeushuhudia mnara huu, tunasema mnara huu wa Red Cross miaka 63 ya huduma za kibinadamu. Asante sana mheshimiwa.